Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kanisa katika jina la Bwana Yesu. Ni nafasi nyingine tunamshukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi kwa kutujalia Jumapili njema siku hii ya leo. Haleluya. Tuko na matangazo mawili ya ndoa ambayo leo yanasomwa kwa mara ya tatu na ya mwisho kama ifuatavyo. Amen. Leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Rogers Madoi na dada Getu Wasagali Topista. Ndugu anaishi Busega, Kampala, katika gatuzi la Kampala. Alizaliwa huko Malundu Zesui katika gatuzi la Budadiri. Baba yake ni marehemu Wezenje Dominic na mama yake ni Mary Muzaki Topista wa Malundu Zesui katika gatuzi la Budadiri. Dada anaishi Kinawataka Nakawa katika gatuzi la Kampala. Alizaliwa huko Kaptobomo Munaria katika gatuzi la Tigei. Baba yake ni marehemu Peter Mguje Wandeba na mama yake ni marehemu Zemei Catherine Gertrude wa Nabitenge Bukise katika gatuzi la Budadiri. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Mbale, Uganda. Leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Patrick Odur Wamaya na dada Esther na Balayo Simiyu. Ndugu anaishi Machinjoni, Kitale, katika gatuzi la Trans Nzoia. Alizaliwa huko Matisi, Kitale, katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni Samson Wesonga Wamaya na mama yake ni marehemu Grace Maruti Wesonga wa Nyasari katika gatuzi la Migori. Dada anaishi Kamkuywa katika gatuzi la Bungoma. Alizaliwa huko Kamkuywa katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni Simon Baraza Mabuka na mama yake ni Elizabeth Naliaka Simiyu wa Kamkuywa katika gatuzi la Bungoma. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Kitale. Kama kuna neno lolote au jambo lolote linaloweza kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi mbili, tunaomba kwamba neno hilo likaletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko hapa makao makuu, ili maharusi hawa wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanaoyaendea. Amen.